E bwana, tunaendeleza na mwendelezo wa kukuza msamiati hapa chuoni. Nimepatana na mabingwa wa lugha ya Kiswahili. Lakini hujambo bingwa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kelly Mwamai, mwanafunzi wa nne katika Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki.
Na unatabasamu. Sasa kuna hivi vitu naona ukitabasamu vinatoka hapa uso, hapa nini kwenye shavu. Vinaitwa dimples. Kwenye Kiswahili tunazihitaji. Jaribu jaribu.
Sijui kaka. Mimi najua katika lugha ya Kiingereza, but katika lugha ya Kiswahili sifahamu.
Aufahamu.
Muulize kakaangu, maybe yeye anajua.
Haya bwana, vinaitwaje dimples kwa lugha ya Kiswahili bro?
Sifahamu kwa.
Jaribu jaribu.
Sasa kujaribisha kitu ambacho sikijui.
Basi leo tunaweza tukajifunza msamiati, vinaitwa vidu.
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 Sio vitu.
Lakini
Kwa mfano mtu aseme unaambia mtu vitu vyako vinakaa vizuri, si mtu anafikiria labda umeboronga lugha ya Kiswahili.
Hapana, kiukweli kulingana na taasisi ya taaluma za Kiswahili walisema kwamba vinaitwa vidu.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri ni msamiati unaofaa, lakini tuende kwenye kwako sasa. Vipi, kuna aina mbalimbali za vijiko, lakini kuna kijiko cha kuchotea mchanga ambacho kinatumika na wajenzi sana. Kinaitwaje kwa lugha ya Kiswahili?
Kijui.
Ah, bwana. Bwana.
Sikijui kwa sababu mimi si mjenzi. Labda ningekuwa mjenzi ningekuwa natambua.
Unazingua sasa. Una nini fununu yoyote?
Sina fununu, najua tu ni kijiko kikubwa.
Kidogo.
Kinaitwa beleshi.
Beleshi. Wewe unataka nijue beleshi vipi?
E bwana, hiki kipindi kinaitwa Kiswahili Mtaani.
Naam.
Utaambiaje watu kuhusu hiki kipindi?
Kuhusu kipindi ama kuhusu lugha?
Lugha au kipindi, maana kinajumuisha lugha.
Acha nizungumze kidogo kuhusu lugha. Marehemu Profesa Ken Walibora, kabla aende zake, kuna mojawapo ya kauli yake mimi hurejelea sana. Alisema kwamba inasikitisha sana unaingia kwenye taasisi alafu unaona bango si dogo, kubwa tu linasema this is not a Swahili speaking zone. Kulingana naye na hata pia kulingana nami, inasikitisha sana kweli kuchukua lugha ya kigeni na kujibandikizia tukasema ni yetu, na lugha yetu yenyewe tukafanya nini? Tukaiacha.
Naam.
Naam.
Asante sana.
Tuzidi kukienzi na kukikuza Kiswahili.
Tuzidi. Asante. Na kauli ya mwisho?
Mimi naweza ambia watu kwamba Kiswahili ni kizuri, watu wajifunze lugha ya Kiswahili kwa maana lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa.
Aha. Ni lugha ya taifa.
Naam.
Basi tuangalieni kamera hivi na tuseme Kiswahili mtaani.
Kiswahili mtaani tumejifunza vidu na beleshi.
Ili mtaani. Au sio?